Kuna tofauti kati ya Black Beauty na Black Mamba.
My lord.
Black Beauty ni mwanamke ambaye anaheshimu kila mtu, kana roho nzuri, hakana madharau, hanaga shida na watu, aka ni ka Black Beauty. Mwah.
I wonder.
Halafu kuna haya ma Black Mamba haya, kwanza lilora hivi, pili yana madharau, yanaringa. Yaani unaweza ukawa tu una nia tu ya kumsalimia, linaanza kukurushia maneno, "Hey, wewe sio type yangu. Brrrr. Nani anataka kutongoza usiku wa giza? Nani anataka kudeti na kivutio cha wachawi? Wachawi hawaishi, kumbe sababu ni wewe. Sigiza, unawavutia, unawahamasisha. Yaani mtu hata ukilala naye panachelewa kukucha. Nani anataka hizo shida? Faida pekee mlionayo nyinyi ni juani. Ukitembea na Black Mamba juani unapata kivuli. Yaani nyinyi ni mbadala wa miamvuli. Hiyo ni ajira, jiajirini basi hata mpate cha kulingia. Wazungu wetu wamekufa wameoza. Mimi najiulizaga hivi, hawa watu wamekosa wanawake kabisa Afrika, wanachukua ma Black Mamba.
I wonder.
Kumbe lengo la wazungu ni kutuzalilisha kupitia nyinyi. Akienda na Black Mamba kwao, anawaambia wenzie, hawa ndo wanawake wanaopatikana Afrika. Did you see Black Mamba? Mwenzie anawambia yeah. She is nightmare. She is black fire. Mabichwa basi anapasuka huko. Mnatuzalilisha tu kwamba wanawake hamna Afrika. Kuna vibonzo, vinyamkela. Unachotakiwa kujua, unapozidi kuwadharau watu, kujikuta ndivyo unazidi kuwaonyesha watu madhaifu yako. Tabia ya mtu huficha madhaifu yake. Usiniangalie hivyo, unaletea giza hapa.